Nani anajua hao wengine? Kwa sababu uchaguzi wa safari hii ulikuwa unaongelewa vitu viwili, ulikuwa unaongelewa upande wa rais Babu Tale, nani rais Baba Levo na Zitto. Hatujasikia Makonda aliyekuwa anagombea naye, hatujasikia. Yani mimi sijasikia, pamoja na kuwa mimi mfuatiliaji wa siasa kweli kweli, sijui ukiniambia mimi sijui wale wabunge 400 waliomo, sijui walikuwa wanagombea na nani na nani, sijui mimi zaidi ya kusikia Baba Levo na Zitto Kabwe basi, na nilivyokuwa nasikia Samuya peke yake basi, sababu hata huyo Salimu Mwalimu mimi hata sioni kama ni mgombea urais. Huyo Salimu Mwalimu amewekwa kimchongo, wameenda kumbeba mpaka cheo, yule msukuma cheo yule haoni, macho hayaoni, atembei, wetu wanampa naye cruise eti naye chama chake kimeshiriki kwenye kugombea urais. Hebu hii serikali yani, alafu vijana kabisa ambao mna damu changa mnatengeneza kundi kutetea upumbavu huu. Ndio maana jana nilisema, namalizia, ndio maana jana nilisema hata kipindi cha Mwalimu yalikuwepo mabumunda kama haya mnaoyaona kwenye hii mitandao. Haya ni mabumunda. Mimi nitaongea hata wanichukie, hata waniweke mapicha yangu weka, lakini ni mabumunda, ni matondogoso, vidudu lile la mkoa wa kanda ya Ziwa linalonuka, ni matondogoso, ni maabnomo yale mimi ni Yanga fini, no comment. Ni matondo, yani ni madudu yanayonuka. Mtu yoyote anayesapoti yale ni dudu linalonuka. Hawana ajenda yoyote ambayo inaweza kufikia sisi. Sisi tuko vizuri kwa sababu tunataka haki, yani sisi tuko vizuri. Haya mnaoyaona ndio yale mazee yaliyokuwaga yanavaa mapeko. Sijana nilikuwa nasema yaliyokuwaga yanaona wenzao wanajenga, yenyewe yanakata tu viuno, yanaimba tu yale yale Georgina Georgina, ndio kipindi kile sasa. Georgina limesahau na jenga, limekaa majungu tu kujadili upumbavu, ndio haya. Baadaye nakuwa naona vizezee vile vinacheza cheza draft, saizi viliwahi kujenga, saizi vinacheza tu draft pale shule ya Uhuru, cheza draft tu kameshajenga zamani, kalikuwa kana akili. Ndio hayo mnayoona kwenye malaivu ni mabumu. Yani vizazi huwa yapo tu mamtu hivi, hata kwa kipindi cha kina Chifu Mkwawa yapo mabumunda kama hayo hayo yanayofungua yapo, mazezeta yapo. Je, mwe mnaenda hata YouTube mnanga majinga jinga yapo. Haya yaliyokuwa anachezaga Georgina kipindi cha Mwalimu Nyerere yapo majinga haya, ndio hayo mnaoyaona yanajadili jadili upuzi, yanajadili upuzi tu. Badala tuungane tutengeneze nguvu ili tuishinikize hii serikali itoe katiba mpya, watu wajitawale vizuri, rais tumpunguzie madaraka. Tukimwacha rais na madaraka makubwa tutazidi kuwa wajinga, tutanyonywa sana, kwa sababu rais ana mamlaka makubwa mno. Rais anasema kwamba wewe kufa, wewe baki hai. Ukishafikia rais ana mamlaka ya hivyo, huwezi kuishi kwenye hiyo nchi. Rais akishafikia kwamba muue Dayona, muache hai Twa Mwaipaya, kesho muue Tanzania, muache nani Surprise. Rais akifikia maamuzi ya hivyo, ile nchi sio ya kuishi tena, sio ya kuishi tena. Ndio maana mnaona sasa hivi uwa Polepole, muache Baba Levo, uwa Mdude, muache Babu Tale, uwa Ben Saanane, muache Asha Baraka. Ndiyo nchi imefikia hivyo. Kwa nini nasema hivi? Hivi mmeshaziona hizo kesi ya Polepole, kesi ya Mdude, kesi ya Alikibao zinasimamiwa kwa sababu gani? Tunasema wale ni Watanzania. Ingekuwa rais anaumia, rais angekemea aliyemuua Alikibao apatikane haraka sana, kama vile alivyouliwa yule, kuna kule wapi Mbeya, kule Mbeya aliuliwa binti mmoja anaitwa Shairoz, kitu kama hicho. Alitekwa akauliwa, anaitwa Shairoz, kitu kama hicho, kama mnakumbuka huo mkasa. Ule baba mtu akapigiwa simu, toa hela. Baba mtu akawa anaona kabisa mtoto wake anapouliwa, kumbe yule hawajamuweka tu, hawajamuweka kwenye vyombo vya habari, lakini ni mtu kabisa wa CCM, ingawa wameogopa kumtaja jina, ana wazifa gani. Lakini hebu angalie wale jamaa walikamatwa ndani ya siku 3, waliomuua yule binti walikamatwa ndani ya siku 3 na polisi sijui yani kule Mbeya ndani ya siku 3, na mmoja wapo walikamatwa hata na mmoja aliyekamatwa alishiriki katika kumteka Mdude. Unaona Mungu huyo, umeona sasa? Unaona ya kwao ni rahisi sana kumpata mtu kwa sababu hawajashiriki wenyewe, lakini wakiwa wamejua wameshiriki, utasikia wasiojulikana. Ukisikia neno wasiojulikana, jua wameshiriki wenyewe, lakini ukisikia kwamba tumempata baada ya siku 3, sio wenyewe waliotekeleza, sio wenyewe waliotekeleza. Ukisikia tu mtu asiyejulikana, ukisikia tu asiyejulikana, kwishine wewe. Ukisikia asiyejulikana, jua tu aliyeua ni nani. Sina haja point, nadhani mtanielewa, kwa sababu ya matukio yao wanakamata haraka. Narudia, kuna polisi aliuliwa Arusha, alikuwa ameenda kunywa pombe ba, watu wakampa kipigo akafa. Ndani ya masaa 7 aliyemuua alikamatwa.
Ndani ya masaa 7 aliyemuua akakamatwa. Umeona? Kwa sababu ile sio wenyewe, sio wenyewe. Lakini mngesikia asiyejulikana, jua polisi yule amepotezwa tayari. Sasa kwa nini tusiungane sasa hii tuifute hii hali? Kwa nini Tanzania imekuwa kama Colombia, imekuwa kama Panama? Yaani Tanzania kama Panama, mnaposikia Mafweresi, Makonda nini, Panama nayo ilikuwa vile vile zamani. Watu ambao Panama alikuwepo mtu mmoja anaitwa Noriega na au Colombia kuna mtu alikuwa anaitwa Pablo Escobar, kuna mwingine alikuwa anaitwa Carlos. Ndio Tanzania siku tunapishana nini? Kwa sababu nasikia kuna andaki limeshatengenezwa walipo makina Polepole, kuna andaki hilo nasikia Polepole yuko hai, Soka yuko hai, Mdude ndio sijui, nasikia sikia maneno. Kuna andaki kabisa sijui Kigamboni, watu wanateswa kule, wamening'inizwa wengine juu hivyo wanakulaga mikate. Ai, no. Sasa hebu jiulizeni, Tanzania iko hivyo, Colombia tena afadhali hata Colombia tusikii siku hizi mambo. Sasa tunakoelekea ni wapi? Maana Colombia ilifikia stage hata mtu mkianza kubeti, wewe mchezaji ukichomesha goli wanakutafuta waliobeti, wanakutafuta waliobeti, wanakupiga cha moto. Sasa tunaelekea wapi? Sasa hizi mpaka wachezaji wataanza kuogopa kucheza kama taiacha hii hali. Mtu amebeti Simba na Yanga mara umechomesha, watu wanakufuata, mtu kaweka mamilioni wanakutandika, kwa sababu serikali inaachia upuzi. Nyie ambao mnasema kataa maandamano, ni heri mje hapa tuungane, tupate kitu ambacho kitasaidia watoto wenu. Hayo matoto wenu mnayoenda kuyazaa yanakuja kwenye hii hali. Unadhani CCM ina rafiki? Haina rafiki. Ndio maana unaona saizi wanatoana wenyewe tu roho. Haina rafiki CCM, haina rafiki. Utatumika siku ukijichanganya tu na wewe. Ni heri tuungane, tupate katiba mpya, tumpunguzie mamlaka rais. Rais asiwe na maamuzi hata ya kuua. Mnaona rais anasema kwamba waachie huru wale. Maana kawaida rais huwezi kutoa mamlaka ya kumwachia huru mtu wakati yuko kwenye muhimili mwingine, muhimili ule wa mahakama. Sasa rais kwa nini anasema tu waachie watu wote? Ule muhimili sio wake, sio wake. Lakini kwa sababu ya katiba letu bovu, yeye ndo anayemchagua, lazima atii. Lakini pale ingekuwa ni Kenya, hey, unadhani pale ana ubavu wa kuwatoa watu pale? Ana ubavu. Rais anaruhusiwa kumwachia mtu alichokwisha fungwa, yuko gerezani, tena na yenyewe imeandikwa kabisa kwenye ratiba, sherehe labda kama alivyofungulia juzi wafungwa sio 1000 hivyo, hizo ndio waga msamaha wa rais. Lakini mtu ambaye bado yuko kwenye kesi, yuko kwenye kesi ile ni mahakama basi, sio rais tena pale, kwa sababu tuna mihimili inajulikana kabisa pale, mihimili iko mitatu. Kuna bunge ambalo ndo anakuweko spika, na kuna mahakama na hiyo serikali. Hayo sema na la nne labda wananchi, maana na wenyewe nayo ni muhimili mkubwa sana huo ambao unaweza kukutia adabu kama kungekuwa kuna katiba nzuri, umenielewa? Lakini sasa hebu fikirieni hiyo mihimili yote yeye ndo anayei control. Kwa mfano kesi ya Tundu Lissu, Lissu hajaitwa mahakamani saizi inakwenda mwezi si wangapi? Hiyo unadhani ni mahakama? Si ni simu tu toka Ikulu. Sasa Rostam Aziz alisema Tanzania ni ngumu sana kuwekeza kwa sababu mahakama ina uwezo kupigiwa simu, na nukuu, Rostam Aziz alisema mahakama ya Tanzania unaweza ukapiga simu, huyo wastoke funga. Na mtafuteni kile kipande cha Rostam Aziz. Sasa nchi gani kama hii? Alafu na nyie mnakuja mnafurahia hapa. Jengeni hoja kama za kwetu, nyie mnaosema kataa maanda, jengeni hoja kama za kwetu. Sasa jana naona mnajenga hoja za kijinga jinga, jengeni hoja za hivi. Je, tunajikwamua vipi katika hii hali? Tunatokaje hapa? Hebu tengenezeni mada za hivyo. Tunatokaje katika hapa? Tunawasaidiaje hawa vijana sasa, kwa sababu wameshauliwa? Ndio tunawasaidiaje ili wao vijana wapatane na serikali? Sio mwashutumu tu, kwa sababu serikali itaishi vipi sasa? Kila siku wanasema tunatoka funga, tunatoka, tutaishi. Lazima iwasikilize hawa vijana na maoni yao wanaotaka. Wanataka katiba mpya, hawataki upumbavu huu, hawataki mtu eti mbunge tunaletewa alafu mnapiga kula wenyewe. Umeona yule mama anakula si 50 na ngapi alfu anadumbukiza kwenye libox peke yake. Huu ndio upumbavu hatuutaki. Alafu hapa hayo unaona maneno unayoongea, eti mimi ni muhaini, eti nastahili kufa, mimi nastahili kutekwa. Yani ile nchi ni nchi moja ya kijinga kwa kweli. Yani tumelea ujinga. Leo kiongozi wa nchi kama Msigwa jana kaenda kwenye show ya huyu mbunge feki Asha Baraka. Jana Msigwa kaenda kwenye show ya Asha Baraka, alafu anaamka asubuhi anaposti Watanzania kureni starehe, wala wasiwasumbue hao majenzi. Kulikuwa kuna nini, hawaonyeshi huku upande wa washabiki, anaonyesha tu pale katika viuno. Sasa hebu jiulize, mzungumzaji wa serikali bado anabishana na wananchi walio milioni 70. Kweli hapo kuna akili?
Wewe mzungumzaji wa serikali unabishana na watu 70 milioni, milioni 70 unabishana nao wakati wameshakwambia kwamba sisi hatutaki show. Mpaka wakili hawa sisi tutatia adabu. Eti sasa hebu fikiria, badala atatue tatizo kama serikali, eti na yeye anaenda shamba, eti na yeye anaenda shamba. Yani hiyo inapishana nini na kunyanyua tu vidole juu? Kuleni nani? Inapishana nini na Khadija Kopa? Inapishana nini? Inapishana nini na Khadija Kopa au wale walioimbaga zumbuku? Si ndio hivyo hivyo? Wewe kiongozi mzungumzaji wa serikali unatoka eti wanajifanya si nini nini, hebu chezeni, kureni maisha, pigeni show. Sasa hiyo inapishana nini na taarabu kangamoko? Hiyo si kangamoko. Huyo ni mzungumzaji wa serikali. Nimeona leo kwenye nani zake, ni mzungumzaji wa serikali. Hebu fikiria, mzungumzaji wa serikali anatoka kwenda kuchamba raia waliofiwa na watu 15, unaenda kuwachamba badala ya kuwafariji. Au piga kimya, piga kimya tu, liende hivyo hivyo tu, litakuja kuisha. Yaani hivi mimi nawaambieni, tukiiacha hii mijadala hivi bila kuiongea, tutakuwa tujawatendea haki waliokufa. Mimi nakwambia tuendeleeni kuongea, itakuja tu haki tutapata, lakini tusiache kwenye kuongea. Wametumia mbinu nyingi sana, wamekuja na mbinu ya kublock account ili haya mambo yasisikike, lakini ili wameona kama wanafeli. Kwa sababu gani? Wamewablock wale ambao wanajua wana majina majina, lakini wamejitokeza vijana wengi kama migomba imechipua. Hii na yenyewe imekuja kuwatisha. Saizi kama naona kama wanaenda wanalegea sasa, kwamba sasa hawa watafanyaje? Wamewablock wale ambao wanajua wana majina majina, lakini wamejitokeza vijana wengi kama migomba imechipua. Hii na yenyewe imekuja kuwatisha. Saizi kama naona kama wanaenda wanalegea sasa, kwamba sasa hawa watafanyaje? Wametumia mbinu ya kuua, piga bastola, watu hawatishiki. Wametumia mbinu ya kuteka kila siku, ile gazeti ziandike nani katekwa, katekwa Morogoro, katekwa, watu hawaogopi, bado wapo pale pale, nondo ziko pale pale, watu ndio wanafungua account sijui nini nini, kamatwa wale wa uhaini waliokamatwa ni kwa ajili ya kuwatisheni, watu wako pale pale. Kwa nini? Watu wameamua mabadiliko, watu wameamua mabadiliko. Zamani kweli tulikuwa tunaogopa, ukisikia umetekwa, kipindi anatekwa Mdude, tulikuwa tunaogopa kweli kweli, lakini saizi nani anaogopa? Hakuna anayeogopa saizi. Yani saizi kinachoelekea ni kutukubali tu, ni kutukubali tu, kwa sababu tuko milioni 70. Na kuna mjinga mmoja nimemsikia leo, samahani kidogo, nitatoka nje kidogo ya mada. Kuna mjinga nimemsikiliza leo anadai ile hotuba ya Heche kwamba huyu Heche anaongea kama nani na watu wenyewe alionao hawafiki hata milioni 6. Nikasema kumbe hawa wanafungua live sio wadadisi, sio wadadisi. Mwaka 2015 ushindani uliokuwepo wa Magufuli na Lowassa, na alipigwa Lowassa, yani aliibiwa kwa kifupi. Chadema walikuwa na kule milioni 9 na kitu, ambapo CCM mwenyewe kwa kauli yao wana wafuasi milioni 12. Kwa kauli yao wana wafuasi milioni 12. Chadema uchaguzi wa mwaka 2015 walikuwa na milioni 9, kitu kama hicho. Sasa fikirieni hapa, natokezea kwenye live mjinga mjinga anasema kwamba hata milioni 6 wafikishi. Sasa hao wana akili. Nikisema ni matondogoso mimi mtanilaumu. Nikisema ni matondogoso yani nilimdudu lisiokuwa na ubongo alafu linanuka. Hiyo hatuwezi kulaumiana. Kwa sasa hivi ukifanya tathmini, tuotoe mambo ya vyama, wananchi tu peke yake, asilimia 75 mpaka 80 wananchi wako upande wa hizi live. Comment zinaongea kwa mitandao yote, live zinaongea, kwa sababu ukiangalia asilimia hapa hapa tuna 640, alafu ukienda kule kwao kuna 40 60 au zingine mpaka 13. Hiyo ni tosha, ni mfano tosha hapo tu, yani kwamba asilimia nyingi ni ziko wapi. Yani hiyo ni mifano tosha. Sema tu sasa hivi imefikia stage kwamba ndio hivyo tunauliwa tu saizi, yani tumeshawazidi kila kitu. Mbinu wanaoweza saizi ni kutuua, yani watu uwe tu, lakini saizi asilimia zote tumeshikilia sisi, zote tumeshikilia sisi, kuanzia mitandao yote, nenda YouTube, nenda Instagram, Facebook, TikTok, Clubhouse, sijui wapi. Sisi tu, sisi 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 sisi, comment mpaka msemaji wa serikali anafunga, Kikwete na alifunga comment nani, yani wote wanafunga comment. Kwa nini mnafunga comment kama mnapendwa? Alafu kama kweli CCM ina wafuasi 32 na milioni, kwa nini wasiende kusapoti miziki ya nini ya Chadema, miziki ya wasanii? Kwa nini hawaendi? Ina maana ni uongo, hakuna kula zile. Ile na yenyewe ni picha tosha. Hawa wanaopiga hatutaki maandamano hawatoshi kwenda kusapoti miziki, mbona hawaendi? Waende kwenye miziki, wako wangapi? Make wao ni kutukana tu, hawaje hawajibu hoja. Kwa mfano nikiwaambia tunataka maiti zile, sababu si zinaonekana, zilionekana satellite picha wakati zinafukuliwa, zimeonekana zinapozikwa, satellite za video zote zipo, CNN wameonyesha, watu wanaziomba maiti zao wakazike. Waje na hoja wajibu. Je, zile ndo AI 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 wapi bana, wakati vitu vipo wazi, kuna satellite. Tukubaliane kwamba hoja wawezi zijibu, hasa hizi hoja tatu nne naziacha. Katiba mpya tunataka maiti za vijana ambazo hawajaonekana ziletwe. Hatujaona uchaguzi wa uhuru na haki, hataki.
Urudiwe. Hatutambui serikali yoyote iliyopo madarakani kwa sababu hatujaichagua sisi wananchi, na iliapishwa kwa njia ya jeshi. Hivi vitu vine lazima vijadiliwe, na haya tusikubali tutoke kwenye reli, tusikubali kuletewa majizo, tusikubali sijui nini maji yamekatika sijui nini, tusikae sana kwenye maji yamekatika, kwa sababu haya ni mambo yao. Sisi tupige nondo kwenye show, lazima tupige nondo jamani. Akija Nandy wapi, nendeni mkatembelee pale. Show hatutaki, bado tuko kwenye msiba mkubwa sana, na huu msiba ni lazima utakaa hata miaka 3 4. Hatuwezi kutoka kwenye reli mpaka tupewe kabisa kitu tunachotaka, kwa sababu wale maiti walijitahidi sana kupigania yao, walijitahidi sana kuchoma, kwa sababu walikuwa hawana bunduki, ilibidi watumie njia ya moto. Wao wana bunduki, wale walitumia moto kama walivyotumia Nepal, kama walivyotumia Morocco, kama walivyotumia Peru. Iweje Tanzania waliuliwa? Narudia, mbali na kuwaua barabarani, kwa nini mlikwenda kuua waliokuwa wanaangalia sinema ndani, waliokuwa wamekaa na wake zao, mpaka mmemchukua kijana aliyekuwa kwenye D2? Mmebeba mpaka kijana alikuwa kwenye D2. Wanaojua D2 mtanielewa. Mmebeba kijana yuko kwenye D2, hana hata haja ya maandamano, yuko kwenye D2 na mtu wake. Mmeenda kambeba, amevaa boxer, amevaa t-shirt. Yule anaweza akawahukumu, yule anaweza akawafunga. Mwandamanaji gani yuko na boxer afu hana hata viatu? Mmeenda kumbeba kijana wa watu yuko kwenye D2, hata hana mpango wa maandamano. Mmeenda kumbeba, alafu mnakuja kutuambia kwamba eti vijana ni wakorofi. Mwenyewe alikuwa amejifungia, eh? Alafu mnatuambia kwamba eti kwamba kwanza nimesikia ile siku ya tarehe 31 waliokufa wengi waliokuwa ndani ile siku ya tarehe 31, tarehe 29 wale vijana wengi waliokuwa wana mitaani wengi walikuwa wanakimbia kimbia na nini, lakini ule usiku wake waliuliwa wengi waliokuwa ndani, mojawapo mpaka yule mtangazaji wa Clouds, yule shehe, wale wengi walikuwa ndani, wale vile vibinti vilivyokuwa kameenda sijui kusaga vinatoka tu ndani, havijui kama mambo ya maandamano, wengi walikuwa wanauliwa wakiwa ndani. Sasa hao wapiga risasi walikuwa waangalia hata umri kweli, kwamba huyu wampiga kura, huyu kama vitoto vya miaka 2 wanatandika. Okay jamani, asanteni sana, mimi nimemaliza jamani. Mimi napigwa block sana hii, mnaona hapa leo niko bubububu hapa.
Asante. Yeah. Asante kaka Sama, nimeona kaka amekuja, ngoja nikupigie vinanda sana.
Asante.
Kaka Twa, nina kitu kimoja katika maandamano yetu tunayoyataka Disemba 20, tarehe aina.
Ila nitashuka kidogo afu kuna mtu nataka nikatafuta akaunti yangu alafu nitarudi.
Aya, sawa. Aya, sawa. Thank you so much.
Okay.
Kaka Twa, kuna jambo fulani ambalo nilikuwa nataka tuwekane wazi hapa ili Watanzania wengi wajue. Twa, I hope upo na unasikia. Kuna ishu moja kuhusu kupata serikali ya mpito. Mimi binafsi nataka serikali ya mpito, lakini sina Watanzania wengi wanataka jeshi lichukue nchi, lakini mimi kama mimi, yani maoni yangu tofauti, pengine Watanzania wengine wakawa na maoni tofauti, lakini mimi binafsi sina imani na jeshi la Tanzania tena, kwa sababu tarehe 29 jeshi halikuwa upande wetu, yani ndo wale wale walikuwa pale wakaondoka, tukapigwa risasi, tukauliwa, and then at the end of the day mkuu wao wa jeshi akaja kutuita waandamanaji ni wahalifu. Sasa tunaposema tunataka serikali ya mpito, hebu tuelimishe, kwa sababu pengine una ujuzi kidogo kwamba serikali ya mpito inaundwaje, kwa sababu kwa kawaida mimi yani, na Watanzania baadhi ambao ama kuna wengine hawakuwahi fikiria, lakini naomba tulifikirie ili kwa upande mwingine kwamba tutaaminije jeshi ambalo jeshi halijawahi kusimama na sisi kwenye tarehe 29 na tarehe 30 kwamba wangeenda kupambana na wale askari wanaoua watu, lakini walitutenga tukauliwa, mkuu wao akasema sisi ni wahalifu. Sasa sijui tunaaminije kwamba mwanajeshi tunayekuja kupewa kama atashikilia serikali ya mpito, tutamwamini vipi kwamba kweli atapatia katiba mpya na ataongoza nchi kwa ustawi ambao hautakuwa wa kikandamizi? Ama kuna mchakato upi wa kuchagua serikali ya mpito wakati tunafanya uchaguzi? Yani hivi ni vitu ambavyo kabla ya kuelekea tarehe 25 Disemba ambapo tumepanga ndo maandamano mapya, ni kwamba tujue, yani tufahamiane kwamba huu mchakato uko vipi. Kaka Twa, na kuachia mic, alafu watu wengine Auntie G utaendelea kucontrol. Mimi nilikuwa tuna hilo swali tuwekane wazi hapa, tulijadili, alafu pia nyundo za sasa hivi ni mikakati ya maandamano mengine ya tarehe 25 Disemba hivyo so.